Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam.
Kwanza nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu juu ya neema ya uhai na uzima. Pia niwashukuru waandishi wa habari leo kufika katika eneo langu. Kwa jina naitwa Ngwali Sheha Haji, Sheha wa Sheha Tumbatu Vivini, nikiwa mtendaji katika serikali. Kwa upande wa michezo ndani ya shule zetu msingi A na msingi B, zamani nakumbuka tulipokuwa tunasoma michezo ilikuwa ipo kwa kiwango kikubwa, na baada tu Wizara ya Elimu kubadilisha mitaala kwa michezo ndani ya shule zetu ilitoweka. Na kwa kweli hivi sasa wizara baada ya kuona ipo haja, kwa vile michezo ni afya, wazo la michezo linaletwa tena ndani ya mashule yetu. Pia nimshukuru Rais wetu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kuliona hili. Tayari programu za kujenga uwanja wa kisasa, baada ya kumaliza shule tu, ubavuni mwa shule utaanza kujengwa uwanja huo ambao utakuwa unakidhi haja na vigezo na kuwekewa nyasi bandia. Juu ya hilo tumuombe Mwenyezi Mungu amwezeshe ili kipaji cha michezo ndani ya maeneo yetu kiweze kuendelea. Watumbatu kama Watumbatu, zamani ilikuwa vipaji vya michezo vipo na wamesafiri mpaka kufika bara. Nakumbuka mimi niliposoma 73 ndani ya shule hii hapa Banda Kongwe ile ambayo nimeelekea, ilikuwa mbio za riadha, wanawake kubeba chupa wanaenda mbio sawa kuliko wanaume. Na nadhani baada ya kukamilika huo uwanja vipaji hivyo vitaibuka tena kwa aina yake, maana bado wapo walengwa.
Sasa tuzungumzie mila na tamaduni za kwetu Tumbatu juu ya mwanamke kushiriki michezo ikoje?
Mila na desturi za Tumbatu juu ya kushirikishwa kimichezo, maana nasema kushirikishwa, wakishirikishwa basi mila inakaa pembeni na wanaweza wakashiriki. Maana wanawake waliokuwa wanatembea riadha kipindi nilipokuwa nasoma mimi, huwezi ukaamini hivi sasa kama hao walitembea kwa riadha ndani ya uwanja huo hapa unaoona. La, lakini hakujengwa uwanja rafiki namna ya kimatayarisho ya michezo, na ndio maana tulionekana kama labda tumebweteka katika mila na desturi zetu. Wanawake wakaonekana si watu wa michezo, lakini wakaibuliwa, wakapewa mawazo, wakapewa mafuzo na elimu ikaendelea. Basi vipaji vipo na wanawake wataweza kufanya michezo ya aina yote baada ya kuwezeshwa.
Ukiachana na mila na desturi za hapa Tumbatu ambazo bado imekuwa ni kikwazo kwa ushiriki wa michezo kwa wanawake na wasichana, kuna vikwazo vingine ambavyo mnaona kwamba vinakwamisha kwenye ushiriki wa michezo kwa jinsia zote mbili?
Ushiriki wa michezo kweli haujapangiwa muda kwanza mashuleni, kwamba muda huu utakuwa ni wa michezo, ili wale walimu wanaosimamia na michezo wakaweza kujipanga kwa utaratibu wa kimichezo, na badala yake muda wote uliopangwa ndani ya syllabus ni wa masomo zaidi. Kwa hivyo kipaumbele cha michezo bado hakijapewa muda wake au tukasema umuhimu wake ndani ya mashule yetu.
Kuna lolote ambalo kwa upande wako Sheha unalifanya kwenye kulitatua hili?
Kwa upande wa serikali sisi ni kushajiisha serikali kuu. Sisi tunashauri serikali kuu, na serikali kuu ndio maana nikaeleza mwanzo kwamba tunataka kujengewa uwanja wa kileo hapo panapo shule ya ghorofa ambayo utaendeleza hivyo vipaji vya michezo. Kwa upande wangu mimi, unajua mzee unapompa elimu ya ukweli, basi na yeye anaweza akatoka katika formula aliyokuwa nayo. Ni kuwapa elimu tu kwamba hiki kinawezekana kikaleta afya, kwani hata ukalinganisha wazee waliobaki sasa hivi hapa, mimi mwenyewe nasema ni shahidi, nilikuwa nafanya michezo nao ndani ya uwanja wa mpira. Kwa hivyo wanajua umuhimu wa kufanya michezo.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.